Back. Kenyans across the country ushered in 2026 in scenes of celebration, prayer, and also solitude and reflection as communities gathered in public spaces, churches, and social venues to mark the start of a new year with renewed calls for peace, unity, and national cohesion. In Kabarnet town in Baringo County, residents converged at Kabon Gardens for a colorful midnight celebration marked by music, dance, and fireworks, while in Kangundo, Machakos County, hundreds chose the altar over the dance floor, welcoming the new year in prayer and reflection amid growing appeals for tolerance, forgiveness, and an end to political divisions that threaten the country's stability.
Under the glow of fireworks and the rhythm of song and dance, residents of Kabarnet town gathered at Kabon Gardens to welcome the new year in a colorful celebration of joy and togetherness. The young and the old counted down to midnight, erupting into cheers as the sky lit up, marking the beginning of a new year and a fresh chapter of hope for a region long affected by insecurity. Beyond the celebrations, the message was clear. Peace and unity remain the foundation for development.
Tunapiga shukran kwa Mheshimiwa Rais na Waziri Honorable Kipchumba Murkomen kwa kazi amefanya upande wa Kerio na Tiaty kwa jumla. Hivyo basi katika eneo Marakwet na Tiaty tuko na amani sasa hivi. Wenzetu wanakuja soko na tunashukuru sana haswa Honorable Murkomen kwa vile kama kuna gaidi yako kati yetu ni kutolewa tu yeye mwenyewe, si kuhusisha jamii nzima. Hiyo ndio shukrani zetu kama Wapokot na jamii nzima.
Speakers urged communities to embrace cohesion, noting that the calm witnessed in recent months has opened doors for progress.
Mwaka hii natarajia rais wetu apate kukumbuka wamama kwa wa culture ili tupate kuendelea kwa hii safari ambayo tunaona inaleta amani, inatuunganisha kama jamii ya Baringo.
Tunatarajia mwema kutoka kwa viongozi wetu na serikali kuinua wananchi kwa vile hali wananchi wengi wanaishi katika hali ya umaskini katika eneo hili ya Baringo, na tunataka viongozi wetu wajibike kusaidia wananchi hasa sehemu ya hospitali.
Hundreds of kilometers away in Kangundo, Machakos County, the new year was welcomed in prayer. Worshippers thronged the Redeemed World Impact Center, committing the year ahead to faith and reflection.
So I want to believe if we forget, we forgive, we forget, we shall have a year of blessings.
Distinguished himself above the governors and satraps.
Led by Bishop Daniel Matheka, the service carried a message of rising above past challenges and stepping into a new season with purpose. As the prayers ended, voices of reflection followed, calling for tolerance, unity, and healing.
I wish to appeal that any agitation for a call for a referendum should not be a matter of discussion. Kindly let us embrace brotherhood and let us unite together to push Kenya to the new dispensation.
Ni matumaini yetu kwamba mwaka huu utakuwa tofauti na ule mwingine, maana kila mmoja ni kama hapa kwetu tu, kila mmoja anakusudia kusonga mbele na kusudia kupeana suluhisho ya chochote kile ambacho kilimtatiza mwaka huo. Tunaomba na kuamini kwamba ni mwaka ambao utakuwa na mafanikio.
Ben Chumba, Lunchtime News.